Salimia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hakika kuna jambo moja ambao nataka kusema ni ya kwamba wakati Mungu anataka kufanya kitu lazima yeye mwenyewe aonekane, na wakati ambapo anataka kugeuza mambo lazima yeye utamuona akigeuza, hautaona vitu zingine ambazo hauelewi. Basi tuko hapa kwenye hiki kichaka leo hii na tumeona mkono wa Bwana akitenda mazuri na akaongea na sisi akatuambia kwamba kuna ishara ambazo ataenda kuzitenda katika nchi yetu ya Kenya. Kuna ishara ambazo zitaenda kuonekana, kuna vitu ambazo hakika ataenda kutenda ambazo si za kawaida, kwa sababu mahali ambapo Mungu alitenda ishara, hapo ilithibitika ya kwamba hakika yeye amesema. Maandiko amesema ya kwamba kitabu kile cha Luka chapter number 1, kitabu cha Luka kifungu ni cha kwanza ukiteremka, basi Mungu akaongea na yule hakika Zekaria na akamwambia kwamba bibi yako Elizabeth atachukua mimba na zile mimba atazaa mtoto, na huyo mtoto hakika utaweza kumuita Yohana. Maandiko anasema ya kwamba akawa hakika ni kama amini ya kwamba kama Mungu anaweza, ni kama amini ya kwamba kama miujiza inaweza ikafanyika. Maandiko anasema ya kwamba na Mungu akasirika kwa sababu hakuwa anaamini, hakuwa anaamini ya kwamba kama Jehova amesema, hakuwa anaamini ya kwamba kama hii sauti ni Mungu amesema. Malaika akamletea ripoti akamwambia kwamba bibi yako atachukua mimba na ile mimba atazaa mtoto na yule mtoto ataitwa Yohana. Basi kwa sababu ya kutoamini kwake, maandiko anasema ya kwamba hakika Bwana akamwambia kuanzia saa hii utakuwa bubu, utakuwa bubu na hutaongea tena mpaka ule mtoto wakati atazaliwa. Kwa hivyo Bwana akatuambia kwamba kuna ishara ambazo zitafanyika, kuna ishara ambazo zitaonekana zikifanyika katika nchi yetu ya Kenya. Wale ambao hakika wamesimama kinyume cha hakika hii nchi yetu, kusimama kinyume cha kanisa, kuna ishara ambao zitaenda kufanyika. Hapo ishara ikaonekana, Zekaria akawa bubu, asiongee tena, kwa sababu alikuwa anapinga kile ambacho kilikuwa kinakuja kuzaliwa. Alikuwa na kinyume na kile ambacho kilikuwa kinakuja kuzaliwa. Kwa hivyo ninaongea na wewe ukiwa mahali ambapo unanitazama, nikwambia kwamba Mungu anaweza akasababisha hakika kitu fulani ndio aweze kutimiza kitu fulani. Zekaria amekuwa bubu, haijalishi hata kama ni mume wa huyu hakika mwanamke, lakini amesimama kinyume cha ule muujiza, na kile ambacho kinasimama kinyume cha muujiza, hakika natangaza kiondoke katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jehova Mungu akapate kuonekana katika maisha yako na akapate kudhibitika katika maisha yako. Kile ambacho hakika hakitaki muujiza ufanyike katika maisha yako, natangaza kinyamaze, nasema kinyamaze mpaka wakati ambapo Mungu anakuja kutimiliza huo muujiza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haijalishi ni nani ambaye aliye kinyume cha muujiza wako, haijalishi ni nani ambaye anapinga kuendelea kwako, haijalishi ni nani ambaye anapinga kupanuka kwako, nasema Bwana akamnyamazishe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hatuwezi tukakaa hakika maisha ambayo ni ya kushindia kupingwa pingwa. Tukitaka kuendelea, kuna watu ambao wanaongea. Tukitaka kupanuka, kuna watu ambao wako kinyume. Mimi nasema ya kwamba Bwana ataenda kuwanyamazisha kama vile alinyamazisha yule hakika Zekaria na akanyamaza mpaka hakika Yohana akazaliwa, akakuwa akawa mtu mkubwa na akaendelea. Kwa hivyo kuna watu ambao hakika hautawaona tena mpaka wakati ambapo huo muujiza utaenda kufanyika. Kitu ambacho Mungu anataka kufanya kitaenda kufanyika na kiendelee vizuri katika maisha yako. Kwa hiyo ukiwa mahali pale nyumbani, nataka kuambia kwamba Bwana akuinue na Bwana aweze kubariki, Bwana aweze kuinua maisha yako. Chochote ambacho kimeamua muujiza hautazalika kwako, nasema kinyamaze kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi nyosha mikono yako ukiwa hapo, nataka kuomba na wewe. Kama wewe ni mgonjwa, kama wewe kuna kitu ambacho kinakutatiza, nataka tu niombe na wewe, na Bwana ataenda kukubariki na atakuinua kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, naachilia sasa upako huu wa hii jangwa, ule ambao hakika tumeona mkono wako mahali hapa, Mungu wa miujiza. Naombea yule ambaye anatazama pale nyumbani ambaye ni mgonjwa. Naombea yule ambaye anatazama pale nyumbani ambaye anasumbuliwa na mapepo na majini. Natangaza ya kwamba maisha yake ikapate kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama vile Zekaria alinyamaza mpaka hakika Yohana akazaliwa na akakua, nasema chochote ambacho kinapinga muujiza wa ule mtazamaji ambaye anatutazama ili asije akakiona, nasema ya kwamba kikaondoke na kikanyamaze in the mighty name of Jesus Christ. Kila roho ambayo imeinuka hakika kupinga chochote ambacho kinazaliwa katika maisha yako kisije kikaendelea, nasema ya kwamba ikanyamaze in the mighty name of Jesus Christ. Naachilia sasa mkono huu, mkono huu ukawe ni baraka kwako, mkono huu ukawe ni ushindi kwako, mkono huu ukawe ni wa kukuinua kwako, mkono huu sasa ukawe ni wa utetezi wa maisha yako in the mighty name of Jesus Christ. Na naachilia ukuu wa Mungu, hata kama hujaenda kanisani, tuko na tumaini ya kwamba hakika Jehova Mungu ataenda kutenda miujiza, ataenda kutenda maajabu. Natangaza uwepo wa Mungu ukapate kukuinua. Natangaza baraka za Bwana zikapate kukuinua. Natangaza neema ya Mungu ikapate kukutosha kwa jina Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila maroho ambayo yanakusumbua usiku, kila matatizo ya mwili, kila matatizo ya watoto, kila matatizo katika ndoa yako, nasema inyamaze in the mighty name of Jesus Christ. Kuanzia saa hii naachilia upako mpya na neema mpya ukiwa mahali uko na mahali ambapo unanitazama ukiwa, kwa jina Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akapate kukuinua, Bwana akakutendea maajabu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba Bwana kushukuru.
Amen.
Bwana Mungu akubariki, akutetee na akutendee mambo mazuri sana. Tuko hapa kwenye hili jangwa ambao unaona, naona ya kwamba hakika hakuna watu, tuko huku tukiliitia jina la Bwana, kwa sababu maandiko yanasema yule ambaye atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa hivyo tuko huku na tukiliitia hilo jina, na maajabu yataenda kutendeka, ishara zitatendeka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi Bwana akuinue wiki mzima, akutendee maajabu, akuonekanie na akushindanie katika chochote ambacho utaenda kutenda kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haijalishi vile mambo yalivyo, haijalishi watu wanasema nini, usitishwe na watu vile watu wanasema, ni kwa sababu Bwana akiwa katika kiti chake cha enzi hakuna chochote kitakachoinuka kinyume cha maisha yako. Bwana akuinue na Bwana akutetee na akutendee maajabu. Tuko hapa Kitengela, hakika karibu na kichinjio. Ukiwa mahali pale unaweza ukatuona na Bwana atakuwa mwaminifu. Hiyo namba ambayo nakupea pale, Jehova Mungu hakika akutendee mazuri, apate kuitumia. Kama unataka kuwasiliana na sisi, kanisa tunaitwa Archangel Victory Center, Archangel Victory Center, na ukija utaona mkono wako na Bwana atakutendea mazuri in Jesus mighty name. Shalom, shalom. Bye, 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 bye.